Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Ni mechi nzuri kuiangalia kwenye dabi Simba na Yanga, na nadhani waliopita watu wa Simba wamejinasibu, watu wa Yanga wamejinasibu. Sasa ni zamu yetu sisi manabii wa soka kuja kuangalia mpira wenyewe utakuwa na hadhi ya design gani. Tutaangalia mpira katika pande zilizokuwa zisizopungua pande nne. Tutakuja kuangalia bato la Fiston Kalala Mayele, bato na Inonga na Inonga na Onyango. Alafu kuko alikadhalika katika beki ya Dar es Salaam Yanga Afrika tutakuja kuangalia bato ya wachezaji watatu waliokuwa kwenye quality performance bora. Tutamwangalia Kibu Dennis, tutamwangalia Jimmy Bareki, yule ni Jimmy, lakini wenyewe sasa hivi Tanzania wanamuita Jimmy Bareki. Tutakuja kumwangalia Clatous Chota Chama na Saido Ntibazonkiza. Lakini mwiba mkali katika upande wa Dar es Salaam Yanga Afrika utakuwa Saido Ntibazonkiza. Kwa nini? Kwa sababu katika mpira ukitoka timu moja kwenda timu nyingine, unapokutana na ile timu uliyokuwa umetoka, lazima performance yako utaipeleka ya hali ya juu, ili mradi kuionyesha timu nyingine kwamba walikosea kukuacha kibahati mbaya, au wewe kama wewe utataka kuwaonyesha kwamba mimi type yangu iko ya juu. Kwa hiyo tukiuzungumza mpira kwa yote, ni gemu nzuri ya kwenda kuiangalia, na tusikose kwenda kuiangalia gemu hii. Ni gemu nzuri, gemu ya kisasi. Binafsi siamini kwamba Simba anaenda kupoteza tena mechi kesho. Kwa sababu gani? Ukiangalia hapa Simba ina wastani wa miaka 3 hadi 4 haijaweza kupata matokeo kwa upande wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema Simba ndani ya miaka 4 amekuwa mteja kwa Dar es Salaam Yanga Afrika kwenye ligi kuu ya Tanzania. Lakini tukija kuiangalia baadhi ya wachezaji wa type ya Simba, baadhi ya wachezaji mmoja mmoja, baadhi ya wachezaji wa Yanga wajifunze kwa wachezaji wa Simba, kwa sababu Simba ina wachezaji waliokuwa wakubwa. Robo fainali klabu bingwa mara tatu ni ukubwa wa mchezaji. Simba ukija inao wa Tanzania, inao waliokuwa sio wa Tanzania. Hadhi ya Mzamiru Yassin katika Tanzania, katika wachezaji wa Yanga wote waliokuwa wa Tanzania hakuna kama huyu Mzamiru. Ndugu yangu uliopita alikuwa analalamika na kwambia Simba inamtegemea mchezaji mmoja, nani? Akakwambia Clatous Chota Chama. Sasa sijajua kama Chama anakuwa beki yeye, Chama anakuwa midfield yeye, Chama anakuwa mfungaji yeye. No. Golini kuna Manula, mpira ni mchezo wa kutegemeana. Manula kidaka atampelekea Onyango, Onyango ataipiga kwa Kibu, Kibu ataipiga kwa nani? Kwa Chama. Atapoipiga Kibu kwa Chama, Chama ndo anaanza kuonyesha ule uhodari wake na kutanua na kupiga pasi zilizokuwa zenye macho ya kwenda kufunga goli. Kwa mpira ni mchezo wa kutegemeana, sio mchezo wa kumtegemea mtu, lakini aliyokuwa na kiwango bora, kiwango kikubwa, yeye ndo wakati mwingine anakuwa anaamua mechi. Kwa maana hiyo itakuwa mechi nzuri. Kwenda katika upande wa Dar es Salaam Yanga Afrika, nitaenjoy zaidi kama nitamuona Super Bernard akicheza mechi ya kesho. Nitaenjoy sana. Nitaenjoy kwa sababu gani? Nitaona beki line ya Simba Sports Club itakuwa na wakati mgumu wa kumzuia Super Bernard kulingana na quality performance na ubora wa uwezo wake aliyokuwa nao. Kwa sababu Bernard ana uwezo wa kuondoka na wachezaji wawili, wachezaji watatu, mchezaji mmoja akafanya vile anavyotaka kufanya kwenye mpira. Kwa hiyo ni game ya kwenda kuangalia, ni game ya kwenda kuenjoy. Lakini nina wakati mgumu sana kwa huyu Mganda akicheza namba 6, atakuwa na wakati mgumu sana kwa sababu anakwenda kukutana na viungo waliokopo watukutu wa viungo waliokuwa wana kaliba zaidi yake yeye. Viungo waliokuwa bora zaidi yake yeye, wana kila kitu kwenye mpira zaidi yake yeye. Aucho ataenda kupata wakati mgumu kwa sababu Aucho anacheza soft football. Anachukua mipira anapiga kwenye flanks na timu inakwenda, lakini unaenda kukutana na wachezaji waliokuwa wakubwa wamekomaa. Ukimzungumzia Mzamiru, ingekuwa kwenye nchi zingine leo hii tulikuwa tunamwimba Mzamiru kila tunapopita. Na hata uliangalia bato kama la Tanzania na Uganda, Mzamiru alivyokuwa anacheza na Aucho, ndio hilo hilo bato tuenda kuliangalia kesho. Ingekuwa Mzamiru ni mtu wa fadhila kwenye mpira, angediriki kusema bwana, mimi Mzamiru simuwezi. Kwa sababu Mzamiru ni mchezaji anaokupa kila kitu. Ukitaka soft football anakupa, ukitaka hard football anakupa, kila mpira unaotaka wewe. Ukitaka mpira unyama unyamani anakupa. Huyu nani huyu nani Aucho hawezi. Yeye anacheza soft. Mpira ukichafuka uwanjani, kuna kipindi mpira unakuwa unachafuka uwanjani, Aucho unampoteza, umuoni. Kwa kuna wale wachezaji mpira ukichafuka na yeye anachafuka, ni kila mpira unavyobadilika na wenyewe wanabadilika. Hawa kina Aucho. Hatujamzungumzia brother mkubwa Putin.
Kwa katika midfield kutakuwa kuna battle ya hali ya juu. Katika striker ya Dar es Salaam Young Africa kupitia backline ya Simba Sports kutakuwa kuna battle ya hali ya juu, na katika forward line ya Simba Sports Club kupitia katika backline ya Dar es Salaam Young Africa kutakuwa kuna battle ya hali ya juu. Lakini nitaenjoy zaidi kama nikija kumuona ule Mzanzibari wa Yanga akicheza kama namba 4. Baka ni namba 4 ya kujidaia katika taifa letu la Tanzania. Tuna mchezaji aliyokuwa na uwezo mkubwa, mwenye uwezo wa kwenda mipira ya juu, uwezo wa kupiga tackling, uwezo wa kupiga pasi. Tutaenjoy. Wengi wamekwambia kama kakangu aliyotoka haijulikani ni dabi ya ngapi, lakini kulingana performance ya Simba, performance ya Yanga na ukubwa wa Simba, nieleweke hapo, performance ya Yanga, performance ya Simba na ukubwa wa Simba. Maana unapoitaja Simba Afrika na inachana mipaka ya Afrika kwenda katika mipaka ya Ulaya. Simba ni timu kubwa iliyojibrandi. Kucheza na CSKA Moscow ni kitu kilichokuwa kikubwa kwenye hadhi ya Simba. Brandi. Leo hii tunaizungumzia ndani ya Simba kucheza na SK Moscow ndani ya taifa la Tanzania kwa wachezaji waliokuwa Afrika. Ukiacha katika nchi za Kiarabu, hizi katika nchi zetu, kila mchezaji ukimwambia bwana unatakiwa na Simba Sports, kila mchezaji atakwambia mimi nataka niende nikacheze Simba. Kulingana jinsi timu yao walivyoiweka kwenye kilele. Pamoja timu yao wameiweka kwenye kilele. Hawa viongozi wanaotuimbia Simba hazi 8 bora Afrika wanatuambia sisi, je, wenyewe ndani wanakubali kwamba Simba ni hazi ya 8 bora Afrika? Na ndio maana hii hata kwenye dabi Simba akifungwa, yaani ukubwa wa timu, zamani ilikuwa Simba akifungwa timu wana timu wana, lakini kulingana na sasa hivi ukubwa wa timu, timu ikifungwa inaangalia kwamba ni changamoto, kwa sababu mpira una matokeo mangapi? Matatu: kufungwa, kushinda na draw. Kufungwa, kushinda na draw. Kwa ni game itokuja kuenda kuiangalia, tutapata burudani ya mpira. Na binafsi kama nilivyozungumza kwenye game ya kesho, nikisema nitoe asilimia, Simba naipa asilimia 51. 51 niliyoipa ya Simba kulingana na ule uteja wake. Kesho Simba itaingia kwamba inakwenda kufuta nini? Uteja. Tukirudi katika quality performance, ubora endelevu, tukiangalia mechi sita za Simba na tukiangalia mechi sita za Yanga, mechi sita za Yanga, Yanga kafanya vizuri zaidi ya Simba kwenye mechi sita. Na tukija tukiangalia kwenye ubora wa Yanga jinsi anavyocheza katika ligi kuu ya Tanzania, ni timu iliyokuwa imeangusha pointi chache tofauti na timu nyingine. Kwa tukiwa watu wa mpira lazima tukubali. Lakini wakipitia watu wa kupigana majembe, hao watapigana majembe. Sisi ni manabii wa mpira, tutoe chakula kikubwa cha mpira. Sisi tuwe tofauti na wengine. Kuitwa nabii ni jambo lilikuwa tofauti, kwa sababu mpira wa kesho, hata Simba akifungwa, Yanga akifungwa, tutarudi na nyinyi mtarudi, tutauzungumza mpira ulikuwaje. Lakini huyo aliyokuwa amepita, watu wamelalamika, Yanga ikifungwa kesho hutomuona kwenye media kuja kuzungumza kitu kama hiki. Mpira una matokeo ya design tatu: kufungwa, kushinda na draw. Na katika hizo design tatu kuelekea mechi ya kesho, lazima tokeo moja lifanyaje? Litokee kwa mujibu wa mpira. Hawa washabiki wa timu zao kila mtu atavutana kwenye timu yake, lakini sisi manabii wa mpira lazima tuzungumze reality ya mpira. Lakini binafsi wachezaji wa Simba na wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Yanga wanavuja jasho sana kwa ajili ya timu yao, tofauti na Simba. Simba wanacheza soft, wanacheza mpira uliokuwa mwepesi. Simba wanacheza kama Barcelona, Yanga inacheza kama Liverpool. Nakwenda narudi, nakwenda narudi. Kwa sababu gani nimesema hivyo? Nabi ukimwambia mwachie Tuisila Kisinda, Nabi hawezi kukuelewa. Nabi ukimwambia nimwachie Jesus Moloko, Nabi hawezi kukuelewa. Wachukue hao Moloko tu unaowapamba, mchukue Tuisila Kisinda unaowapamba, wapeleke Simba Sports, hawezi kupata nafasi. Lakini ni wachezaji wanaopata nafasi katika timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika kulingana na mfumo wao wa mwalimu. Tunakwenda mbele, mpira ukiwekwa kati, tunarudi katika maeneo yetu, tunakaba timu. Na ndio maana ukiangalia Yanga wanakwenda mbele wengi, wanakwenda mbele wachache, nyuma wanabaki wengi. Umenisoma? Ukiangalia Simba wanakwenda mbele wengi, nyuma wanabaki wachache. Na kama ikija kukutana na timu iliyokuwa na uwezo wa kupiga counter, ikiwa na wachezaji wenye uwezo wa kukimbia kama Tuisila Kisinda, lakini awe Tuisila Kisinda mwenye akili, sio awe Tuisila Kisinda mwenye mbio. Nieleweke? Manake mimi brain ya mpira Tuisila sijaiona, lakini mbio za mpira Tuisila anazo. Angekuwa Tuisila ana akili za mpira kama kina Super Bernard Morrison, mechi ilikuwa ngumu. Na Simba ukipiga counter unakwenda kwenye nyavu unawazibu, tunaweka kati. Mechi itakuwa nzuri ya kuenjoy. Ninatamani matokeo yoyote, ili mradi kesho Jumatatu mfike hapa tuuzungumze mpira. Lakini binafsi nitakwenda kuenjoy katika hizo sehemu nilizozitaja tatu au nne, bato ya Inonga na midfield na backline ya Simba, kati pale midfield za Yanga, Nani Litombo, Bangala, Khalid Aucho na huku Mzamiru Yassin na Putin. Alafu nikija wao wachezaji wa Simba, sioni backline ya Dar es Salaam Yanga Afrika kwenda kupanda na kupandisha mashambulizi, kwa sababu hawa wachezaji waliokuwepo Simba sasa hivi kwa idara ya mbele, na nikija nikimwangalia Kibu Dennis ni mchezaji anaokupa kitu, apendezi kwenye sura kumzungumzia, lakini ni mchezaji anaopendeza kuendana na mfumo wa timu. Ni mchezaji anaopambana kupambania Simba kuliko wachezaji wote wa Simba. Ana uwezo wa kwenda, ana uwezo wa kurudi, ana uwezo wa kwenda, ana uwezo wa kupambana, ana uwezo wa kuruka. Ni mchezaji aliyokuwa yuko kwenye physical, ni mchezaji anaopiga kushoto kama kulia, kulia kama kushoto. Ni bonge ya game, tutaenjoy kwenye faida kubwa ya mpira. Kwa ndugu mwandishi wa habari, mechi ya kesho ina goli 7. Goli 7 vipi? Yanga akishinda atashinda 2-1. Simba akishinda atashinda 3-1. Kwa ukijumlisha katika hizi goli ni goli 7, lakini zinakwenda kwenda vipi? Zinakwenda kwenda kwa nani? Nitawaachia wachezaji, benchi la ufundi za timu zote mbili. Nani anakwenda kuchukua hizi goli 2 na pointi 3? Nani anakwenda kuchukua hizi goli 3 na pointi 1? Lakini ni mechi itakuwa ni nzuri kwa sababu washabiki wa Simba wana hari, washabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika wana hari, mabenchi yote mawili yana hari, benchi la Simba lina hari, lakini benchi la Simba kwenye jicho la tatu lina hari zaidi tofauti na Dar es Salaam Yanga Afrika, kwa kile kile nilichokwambia kwenda kufuta uteja. Lakini tukizungumza quality performance, rhythm ya timu, upambanaji kwenye timu, of course Yanga wako vizuri zaidi. Uzuri zaidi wa Yanga, wachezaji wanajituma kupambania timu yao. Wachezaji wa Simba wanacheza kana kwamba wako Barcelona, lakini wakitokea wachezaji wa Simba na wenyewe wakisema, nisikilize hii kauli, niliwahi kuizungumza kauli kama miaka 4, kauli iliyokuwa tata, watu wakashindwa kunielewa nabii naongeaje. Ile Yanga iliyopigwa goli 4, nikasema wachezaji wa Simba wakisema tukapambane, tumhakikishie Yanga tunamtoa. Yanga alipigwa 4. Na hii kesho kama wachezaji wa Simba wote wakisimama na rizi moja, nieleweke pa mwandishi wa habari, tukapambane tukafute uteja, wengi wakiweza kutembea kwa 30%, Jumatatu hapa kutakuwa kuna kiama kikubwa. Nieleweke kwa hiyo kauli. Simba wapambanii jezi yao. Wachezaji wanaopambania jezi yao Simba hawafiki watatu au wanne, lakini wote sasa kama wanavyopambana kupitia Kibu Dennis, kama wanavyopambana kupitia Mzamiru Yassin, kama wanavyopambana kupitia huyu nani? Nani namba 6, namba 8 ya Simba huyo. Hii nani huyu? Kanuti. Wote wachezaji wa Simba wasimame kwenye rhythm hii, tukapambane, tumuonyeshe Yanga kwamba sisi ni wakubwa. Jumatatu hapa tutatafutana. Lakini Simba wakienda na mazoea kwamba mboni nani tulimfunga 7. Yanga ni hatari. Yanga ina mchezaji anayekuwa na uwezo wa kuliona goli lakini hana huduma nzuri. Hili nalizungumza kwa macho mapana. Hana huduma nzuri ya kumtengenezea yeye kuja kuwa hatari zaidi. Na ndio maana leo hii anaimbwa sana Baleke kuliko Fiston Kalala Mayele. Baleke ana wachezaji wenye uwezo wa kumtengeneza yeye kuja kuwa hatari zaidi. Wana wachezaji wenye uwezo wa kupiga pasi kwenye mashimo. Wana wachezaji waliokuwa wabunifu. Yanga haina wachezaji wabunifu. Yanga wanacheza kimbiza twende kama wanakimbiza ngedere. Lakini kwa Simba mpira ukipiga miguuni kwa Clatous Chota Chama anatulia. Ukikaa kwa Saido Ntibazonkiza wanatulia. Wanapiga katika njia za mipira. Kama Simba ingekuwa na huyu mtu Fiston Kalala Mayele akarudishwa kwenye Simba akasimama na ule utatu wa Simba, nilidiriki kumaliza maneno kwamba Yanga anaenda kupigwa 5. Kwa sababu Mayele ni mchezaji aliyozaliwa anajua kufunga. Pamoja najua kufunga, hana wachezaji wenye uwezo wa kupiga asisti. Na ndio maana hii ukirudi kwenye Yanga sidhani kama mtu ana asisti 6. Kwenye mechi zake zote walizocheza hakuna mtu mwenye asisti 6. Kama atakuwepo mtanikumbusha. Kwa hiyo mtu kazaliwa kwa ajili ya kudaka, mtu kazaliwa kwa ajili ya kuzuia, mtu kazaliwa kwa ajili ya kufunga, na mtu kazaliwa kwa ajili ya kupiga assist. Chama kama Chama anakwambia na enjoy zaidi ninapopiga assist kuliko kufunga goli. Pata picha. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, mimi nimeiweka kwa Simba 51%, Yanga 49%, Lakini nitaenjoy zaidi kwenye mpira yoyote atakayefungwa kwa sababu ni football. Mimi ni nabii wa soka, lakini kidogo kwa asilimia 15 na viashiria vya Simba Sports.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?